Jeshi la Polisi mkoani Arusha linawashikilia watuhumiwa 12 kwa tuhuma za kufanya vurugu pamoja na uharibifu wa vitu mbalimbali na kupelekea mtu mmoja kufariki dunia. Akitoa taarifa hiyo Mei 22 mwaka huu, Kamanda wa Polisi mkoani Arusha ACP Justine Masejo amesema Mei 22 mwaka huu muda wa saa 5:40 asubuhi huko katika Kitongoji cha Magomeni kijiji cha Jangwani eneo la Mto wa Mbu wilaya ya Monduli mkoani Arusha, askari wa hifadhi ya Manyara wakiwa katika doria ya kawaida eneo la ziwa Manyara walikamata wavuvi watatu waliokuwa wakivua samaki katika maeneo yaliyozuiliwa kwa uhifadhi. ACP Masejo amebainisha kuwa mara baada ya kukamatwa kwa wavuvi hao walijitokeza wavuvi wengine na kuzusha vurugu iliyopelekea askari hao wa uhifadhi kushindwa kuwachukua watuhumiwa hao na kwenda kutoa taarifa katika kituo cha polisi. Kamanda Masejo ameendelea kufafanua kuwa umati wa watu hao walikwenda hadi kwenye ofisi ya kijiji cha Jangwani na kufanya uharibifu mkubwa katika ofisi hiyo ya serikali kwa kuvunja madirisha pamoja na kuchana bendera ya taifa na kuondoka nayo kwa madai kuwa wavuvi wenzao wamezamishwa maji wakati wanakamatwa na askari wa uhifadhi.
Mnamo tarehe 22 mwezi huu wa tano majira ya saa 5:40 asubuhi katika kitongoji cha Magomeni hicho kipo katika kijiji cha Jangwani eneo la Mto wa Mbu wilaya ya Monduli mkoa wa Arusha, askari wa uhifadhi ya Manyara wakiwa katika doria zao za kawaida eneo la ziwa Manyara walikamata wavuvi watatu waliokuwa wakivua samaki katika maeneo yaliyozuiliwa kwa ajili ya uhifadhi. Ndipo walijitokeza wavuvi wengine na kuzusha vurugu iliyopelekea askari hao wa uhifadhi kushindwa kuwachukua watuhumiwa hao na hivyo kwenda kutoa taarifa katika kituo cha polisi. Umati wa watu hao au wavuvi walikwenda hadi kwenye ofisi ya kijiji cha Jangwani na kufanya uharibifu mkubwa katika ofisi hiyo ya serikali kwa kuvunja madirisha pamoja na kuchana bendera ya taifa na kuondoka nayo kwa madai kuwa wavuvi wenzao wamezamishwa maji wakati wanakamatwa na askari hao wa uhifadhi. Baada ya kufanya uharibifu huo, kundi hilo liliamua kuelekea ofisi na makazi ya askari wa TANAPA yaliyoko hapa hapa katika mji wa Mto wa Mbu. Watu hao wakiwa wanaelekea kuvamia ofisi na makazi ya TANAPA, njiani walifanya uharibifu mkubwa kwa magari yaliyokuwa yanapita katika barabara kuu hiyo ya kutoka Mto wa Mbu kuelekea Karatu, na pia kupanga mawe pamoja na kupanga mawe barabarani kuzuia watumiaji wengine wa barabara wasiendelee na shughuli zao. Licha ya juhudi kubwa za kuwazuia kuingia katika ofisi na makazi hayo ya TANAPA yaliyofanywa na askari wa hifadhi, watu hao waliendelea kupambana na askari wa uhifadhi, na ndipo jeshi la polisi waliongeza nguvu kuokoa na kuzuia madhara zaidi kwa binadamu na mali za watu binafsi pamoja na mali za serikali. Kutokana na ghasia hizo, mtu mmoja alipoteza maisha papo hapo na watu 7 walijeruhiwa na wamelazwa hospitali wakiendelea na matibabu. Hadi sasa jeshi la polisi mkoa wa Arusha tunashikilia watu 12 kuhusiana na tukio hilo. Jeshi la polisi mkoa wa Arusha tunaendelea kutoa onyo kali kwa baadhi ya watu ambao wana tabia ya kupambana na vyombo vya dola, ambapo kimsingi tumepewa dhamana ya kulinda maisha ya watu, mali zao pamoja na usalama wa nchi. Kwani hali hiyo inaweza kusababisha madhara makubwa na ya hatari na lina madhara makubwa sana. Endapo kuna changamoto yoyote, zipo taratibu nzuri za kufuata kuliko kufanya vurugu au kujichukulia sheria mkononi kwa kupambana na vyombo vilivyopewa mamlaka ya kisheria ya kulinda maisha ya watu, mali zao na rasilimali za taifa. Upelelezi wa tukio hili unaendelea kubaini walioanzisha na kushiriki katika vurugu hizo pamoja na kuchunguza madai ya watu hao kuwa kuna wavuvi waliozamishwa katika maji. Uchunguzi ukibaini ukweli kulingana na ushahidi, watu hao watafikishwa mahakamani na hatua stahiki zitaendelea kuchukuliwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika Katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.